لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Ndugu katika imani, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyoyakataza katika kitabu chake na kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, kwa hakika min alamati saadati al-abd au min alamati saadati al-mar' as-sabru ala ma yatihi min al-bala. Katika alama za utukufu wa mja ni kuwa na subra kwa sababu ya mabalaa yanayompata, mabalaa mbalimbali yanayompata mja anapolazimiana na kusubiri, anapokuwa na subra, basi hiyo ni alama ya utukufu, ni alama ya utukufu wake. Na sabru ni katika ibada zilizokuwa kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ameziamrisha. Qala Allah taala, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, enyi walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, isbiru, kuweni na subra katika yale yanayowapata katika mabalaa na shida na matatizo. Kuweni na subra juu ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Kuweni na subra kwa kujizuia na kumaasi Allah tabaraka wa taala. Wasabiru, lakini pia kuweni na subra mnapokutana na maadui katika jihad. Waqala taala, na amesema Allah tabaraka wa taala, wasta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Natakeni msaada kwa Allah. Ista'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa subra na kwa kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri juu ya mabalaa na shida na matatizo yanapowapata. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja katika hadithi akitaja sifa ya mu'min na mambo yenye kushangaza kwa muumini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje katika jambo la muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, Kwamba mambo yake yote yeye mu'min ni mambo ya kheri. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na jambo hilo halipatikani kwa yoyote isipokuwa mu'min. Mu'min mambo yake yote yanakuwa ni ya kheri, na haipatikani kuwa mtu mambo yake ni ya kheri isipokuwa mtu huyo awe ni mu'min. Mtume akasema, in asabathu sarraan shakara fakana khairan lahu, anapopatwa yeye na jambo la kumfurahisha, neema inapomjia, furaha, anapopata furaha, anapopata faraja katika mambo yake, shakara, humshukuru Allah tabaraka wa taala, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake yeye jambo hilo. Wa in asabathu dharraan sabara fakana khairan lahu, na yanapompata madhara yeye basi husubiri na ikawa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo subra ni jambo kubwa na ni katika ibada kubwa ambazo zimeamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin, na tutakujaribuni nyinyi, tutawapeni mtihani kwa kuwatia hofu na njaa na ufakiri na vifo, kithiri kwa vifo na kupungua kwa mazao na matunda. Lakini hayo yote ni mitihani. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri, wale wenye kusubiri juu ya mabalaa, wale wenye kusubiri juu ya mitihani waliopewa na Allah tabaraka wa taala, wape bishara njema, kwa sababu mwenye kusubiri kutokana na mabalaa, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hana malipo yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa malipo yake mtu huyo ni kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika hadithi al-Qudsi, idha ibtalaytu 'abdi bihabibatayhi fasabara 'awwadtuhu minhuma aljanna. Au qabla dhalik Allah tabaraka wa taala anasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba kwa hakika hulipwa wale wenye kusubiri ujira wao, wanalipwa ujira wao bila ya hisab. Na Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi anasema, idha ibtalaytu 'abdi bihabibatayhi, nitakapompa mtihani mja wangu kwa vipenzi vyake viwili, fasabara, kisha akasubiri, awadhtuhu minhuma aljanna, nitampa badala ya vipenzi vyake viwili hivyo, nitampa pepo. Ikiwa Allah atampa mtu mtihani katika jambo lolote, hapa pametajwa habibatain, kwa maana inakusudiwa macho yake mawili. Yule ambaye atapewa upofu na Allah tabaraka wa taala akawa haoni, basi huyu atapewa badala ya upofu ule, atapewa janna siku ya kiyama na Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu akisubiri mujarradi wa kuwa na subra katika mabalaa na matatizo yanayompata, basi huyu malipo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kuingia katika pepo ya Allah. Lakini vile vile katika hadithi iliyokuja, mwanamke ambaye alikuwa akianguka kwa sababu ya kifafa, akaenda kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akataka aombewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili yale maradhi yamuondokee. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiri, kuwa na subra kwa hayo maradhi ulionayo, walakil janna, na una pepo wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa utasubiri kutokana na maradhi yaliyokupata na mabalaa yaliyokupata. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu, ni jambo kubwa na lenye nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na malipo yake ni makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hajapewa mtu kitu kilichokuwa bora katika maisha yake kama kupewa subra katika mabalaa yanayompata. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu rahmatan lil alamin. Ndugu katika imani, wa bisababi an-nasr na wa bisababi as-sabr, na kwa sababu ya kuwa na subra Waislamu hunusuriwa, umma hupata nusra ya Allah kwa sababu ya kulazimiana na subra kutokana na mabalaa yanayowapata kwa maadui zao au kwa vitu vingine. Allah tabaraka wa taala anaelezea watu wa Musa vilipozidi vitimbi vya Firaun, Musa alayhi salam akawaambia watu wake, ista'inu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah, lakini pia muwe na subra, lazimianeni na subra. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, hakika hii ardhi ya Allah humrithisha amtakaye katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri ni kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Wana wa Israeli wakalazimiana na lile ambalo wameelekezwa na Nabii Allah Musa alayhi salam, wakalazimiana na subra na wakamtaka Allah msaada mpaka ukafika wakati Firauna akaangamizwa. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusimulia akasema, wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. الله تبارك وتعالى نسمع وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، نتكوارثisha watu ambao walidhoofishwa katika ardhi wakati wa unyonge na kudhalilishwa, tukawarithisha wao mashariki ya ardhi na magharibi yake, ambayo barakna fiha, ardhi ambayo tumeibariki sisi. Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israila bima sabaru, na likatimia neno zuri la Mola wako kwa wana wa Israeli bima sabaru, lakini kwa vile walivyosubiri kutokana na vitimbi vya adui yao na mabalaa yaliyowapata, likatimia neno zuri la Mola wako kwa sababu ya subra waliokuwa nayo, wakapata nusra, wakawa wao ndio watawala katika ardhi. Wadammarna ma kana yasna'u fir'auna wa qaumuhu, na tukayaangamiza yote yale ambayo alikuwa akiyafanya Firaun na watu wake. Kwa hiyo subra ni sababu ya kupata nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Subra ni sababu ya kupata nusra kutoka kwa Allah kutokana na vitimbi vya maadui, kutokana na maradhi yanayotupata, kutokana na ufakiri uliotuenea. Tunatakiwa tuwe na subra na tumtake Allah tabaraka wa taala msaada, na watu wasiende katika yale ambayo yanamchukiza na kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa min as-sabri, na katika subra alkafu an muqtada alghadab, ni kujizuia na yale ambayo yanahukumiwa na hasira. Watu wengi wanaingia katika matatizo kwa sababu ya kuendekeza hasira zao na yale yanayoamuliwa na hasira zao, wanashindwa kudhibiti hasira zao, wanakosa subra. Mtu akikerwa kidogo anafanya matukio makubwa, ataua, ataharibu mali, ataharibu kadha, atafanya mambo makubwa makubwa ya hasara. Kwa hiyo katika subra ni kujizuia na yale ambayo yanahukumiwa na hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma sha'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote yule mwenye kuzuia hasira zake akasubiri, wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu, na ili hali ana uwezo wa kutekeleza kile ambacho hasira zake zinamuelekeza, da'ahu Allah subhanahu Daahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah, Allah atamuita mtu huyu mbele ya viumbe wote siku ya kiyama, atamuita hatta yukhayyirahu min al-huri al-'ain ma shaa, mpaka Allah atamkhiyarisha katika mahuru al-'ain wale anaowataka, ambayo hayo ndiyo malipo ya subra yake, kusubiri kwa kuto kutekeleza maamuzi ya hasira zake. Wa min as-sabr ayuha al-mu'minun as-sabru ala atharati al-umara, na katika subra ambayo watu wengi wameshindwa kuwa na subra hii ni kusubiri juu ya upendeleo wa al-umara, wa viongozi na watawala. Watu wengi wameshindwa kuwa na subra katika hilo, lakini Uislamu na sheria ya Allah tabaraka wa taala katika mambo makubwa ambayo inayahimiza ni as-sabru ala ulati al-amr, ni kuwa na subra juu ya watawala. Naam, utamuona mtawala anaishi maisha mazuri, wewe maisha yako ni mabovu, kuanzia maisha yako unapokaa, miundombinu na kadha, lakini wewe unachotakiwa ni kuwa na subra. Usitukane, usimsengenye, usimseme vibaya, muombee dua Allah muongoze, kisha kuwa na subra kwa yale ambayo unaona yeye au wao wanajipendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innaha satakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha. Qalu ya rasul Allah fama ta'muruna? Qala tuadduna alhaqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innaha satakunu ba'di athara, kwa hakika itakuwa baada yangu upendeleo, viongozi watakuwa wanajipendelea. Wa umurun tunkirunaha, na kuna mambo mtayaona mtakuwa mnayachukia. Qalu ya rasul Allah, wakasema masahaba, ewe mtume wa Allah, fama ta'muruna, watuamrisha nini sisi tukifikia katika hali hiyo? Ikiwa hali hiyo itatudiriki, watuamrisha nini sisi? Mtume akamwambia, tuadduna alhaqqa alladhi alaykum, nyinyi tekelezeni kwa hao viongozi yale ambayo ni haki kwenu kuwatekelezea. Watiini, wasikilizeni, msiwaasi, msifanye khuruj kwao. Tuadduna alhaqqa alladhi alaykum watasaluna Allah alladhi lakum, nanyi mtamuomba Allah kile ambacho nyinyi mna haki ya kukipata kutoka kwao. Waqala alayhi salatu wassalam, na katika hadithi nyingine mtume anasema, innakum satalqawna ba'di athara fasbiru hatta talqawni ala alhawdi, kwa hakika mtaona baada yangu upendeleo kwa viongozi na watawala, watakuwa wakijipendelea, lakini nini wajibu wenu nyinyi? Fasbiru, kuweni na subra, subirini juu ya yale ambayo mnayaona kwa viongozi wenu, hatta talqauni ala alhawdi, mpaka mtakapokutana na mimi katika hodhi langu siku ya Kiyama. Wa anwa'u as-sabru kathir, na aina za subra ni nyingi, lakini kikubwa ni sisi kulazimiana na subra katika kila jambo, katika kila mabalaa yanapokuja tunatakiwa tuwe na subra, lakini pia tuwe na subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala. As-sabru ala ta'ati Allah, tuwe na subra katika kumtii Allah, tusiache ibada, tusubiri katika ibada. Na pia tuwe na subra katika kumuasi Allah, kwa maana tujizuie tusiingie katika maasi na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Nasalu al-Mawla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salah.